Kuachwa, mashabiki wengi wa Simba wamelalamika juu ya hilo.
Mashabiki wa Simba kulalamika kuondoka kwa Baleke na Fili wapo sahihi. Huwezi ukamtoa Fili ukamwacha John Bocco.
John Bocco si kama mzao afu ambaye ni mkongwe wa timu.
Mpira siku hizi hamna ukongwe wa timu wala mzawa. Mpira siku hizi wanaotakiwa watu wanaocheza mpira. John Bocco sasa hivi feli. Yaani kama umefanya mtihani wa form 4 basi ujue umepata feli. Yaani hata ukienda kuombea kazi cheti chako hakifai. Kwa sababu John Bocco kumbukumbu inanipa akacheza na Fred Mbuna. Fred Mbuna leo mwalimu.
Yeah.
Yeye bado yupo kwenye mpira.
Lakini wanamwamini.
Ndio maana wanafeli.
Unahisi Simba watakuja kuwa wanapiga mbele kumwacha Phil pamoja Bocco pamoja na kuwaamini hawa ambao wamesajili sasa hivi?
Kwanza kuna pengo kubwa sana la John Baleke. John Baleke mwaka jana alifanya vizuri sana mpaka tunamaliza msimu. Na baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, wao walikuja kutuambia Mayele kamkimbia John Baleke.
John Bareke sijui
Umeelewa? Baada ya hapo Baleke kashuka. Sasa mpira una kanuni, unaweza ukashuka mwezi huu mwezi huu ukawa vizuri. Hata Fiston Mayele alivyokuwepo kuna kipindi alishuka
alikuwa afunge mechi 3, mechi 4.
Mechi 4 mechi 5 hajafunga, ila akaja akakaa sawa. Wenzetu wamevurugwa. Naenda kumtoa mtu aliyokuwepo, aliyokuja umjui. Anakuja kucheza vipi? Na yeye kama kafeli anacheza nani?
So wamekuja wawili.
Wawili wale wote hamna kitu.
Siraji Kobla na mwenzake.
Wamewaona wapi?
Wana namba kwa yule kama Fred, umuogopi Fred?
Namba kwenye simu hata mimi naweza kuweka namba zangu hapo kanisajili.
Umeona lakini Fred
Nimemwona wapi kafanya nini?
mechi 18, mabao 14, assist 4.
Katokea ligi gani? Hiyo timu yake alikuwa anacheza ipo wapi? Si mchezaji mzuri. Timu yake anayocheza ipo wapi?
Ipo kwa alipotoka.
Hata kwenye makundi haipo. Ndio maana Yanga umeona alichokifanya Yanga. First 11 ya Yanga haijavunjwa. Sio, first 11 ya Yanga haijavunjwa. Watu waliokaa benchi ndio wametolewa wawili, wameingizwa wawili. Sawa? Kwa hiyo maana yake hata wale wakija kama watafeli, mfumo wa Yanga upo vile vile uvurugiki.
Kuondoka Morocco katika nafasi ya Morocco kukaa Oka Magician.
Hii haina shida kwa sababu Morocco alikuwa anaanzia mbao. Kwenye Yanga yupo first 11. Konkoni alikuwa anaanza mbao. Kwenye Yanga yupo first 11. Na ndio maana kwamba kwa Yanga hakuna shida kwa sababu walioondoka walikuwa wanakaa mbao. Hata wale anaanza kuingizwa mmoja mmoja, anaangaliwa, anaingia kwenye mfumo, akiingia anacheza. Ndio mpira jinsi ulivyo. Mpira huwezi kucheza kumtoa mchezaji unamtegemea, ukaenda kumchukua mtu mwingine ambaye hauna uhakika naye. Kama akija anaweza kufeli.
Wanawakana ndio
Wanaenda kufeli tena na kwenye kombe ligi kuu hawamo.
mapema sana lakini.
Nakwambia tena ligi kuu hawamo.
Mna watu wenzenu mapema sana.
Na kurudia tena na utakuja kunitafuta kwenye ligi kuu hawamo.
Kwa nini?
Wale hawawezi kuprinti sasa hivi mwakani.
Kwa mwakani ndio mtakuja kuwa wapinzani wenu.
Labda kidogo wataleta upinzani.
Sio sana.
Kidogo sana labda wataleta upinzani kwa sababu bado ujue mpaka mama aondoke madarakani ndio tunaachia kombe.
Sana.
Mama wa Kizimkazi mpaka aondoke madarakani ndio tunaachia kombe. Akichukua tena tunaendelea.
Nyinyi hao Yanga.
Haina shida.
Una mbwembwe.
Haina shida. Sio mbwembwe na mpira si unauona unapigwa.
Una mbwembwe.
Sio mbwembwe mpira si unaona unapigwa. Ujue kuna kitu kimoja hapa nikuulize. Ujue sio mpira peke yake kupigwa. Ujue kila kitu kikitaka sasa hivi ndani ya Tanzania utaenda kukipata Yanga Afrika.
Kama kipi kitu gani?
Ewa. Kiongozi bora unampata kwenye Yanga Afrika. Hersi Said. Ndio mwenyekiti wa vilabu Tanzania mzima.
Afrika.
Afrika. Meneja bora utampata Yanga.
Wewe tena.
Sasa kama unakataa nitajie meneja gani mwenye medani? Msemaji bora tena yule ndo msemaji wa vilabu Afrika mzima. Ali Shaban Kamwe. Msifananishe na wapiga kelele. Mnamuita mtu, kwa mfano mimi mnaniuzi sana, mnamuita mtu eti msemaji wa CAF.
Au msemaji wa FIFA?
Hapana, sasa hivi semaji la FIFA, mashine ya kuongea.
Sasa ana medani gani mpaka mnamuita msemaji wa FIFA? Medani aliyopata yeye wa mshindi wa pili wa Mapinduzi. Yule msemaji wa Mapinduzi. Ukisema msemaji wa CAF lazima utampata Ally Kamwe kwa sababu anayo ile medani ya CAF. Yule msemaji wa Mapinduzi kwa sababu ana medani ya Mapinduzi.
Hiyo tu basi.
Sasa ana medani gani nyingine? Na tokea aanze kuongea. Tokea aanze kuongea semea Simba hajawahi kunyanyua kwa hapa kombe la ligi kuu mpaka leo. Alafu namuita msemaji wa CAF au msemaji wa FIFA anapata wapi?
Ndio ameanza vizuri sasa hivi kwa kuchukua ngao ya jamii, hiyo ngao ya hisani, watakuja kuyakomba yote.
Sasa ngao ya hisani mara kwanza yeye kwa anasemaje? Watu wamechukua mbao. Kwa hiyo wewe sikavaa medani ya mbao.
Kwa bado unazidi kumpinga.
Yeye sikavaa medani ya mbao. Nimekuambiaje kama akavaa medani ya ligi kuu tutamuita msemaji wa ligi kuu. Ila kama akavaa medani ya Mapinduzi anaitwa msemaji wa Mapinduzi. Ahmed Ally ndio msemaji wa Mapinduzi Cup. Ukimtaja Ali Shabani Kamwe ndio msemaji CAF kwa sababu ana medani ya CAF.
Tumalizie na hili. Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Young Africans?
Sisi mashabiki wa Yanga hatuna shida. Kwa mfano leo saa 2 usiku tukae kwenye TV vizuri, tumwangalie mchezaji wetu Stephane Aziz Ki. Leo atakuwa uwanjani saa 2 usiku na tutakuwa leo tutachelewa kulala kwa sababu kipa bora wa ligi kuu Tanzania bara atakuwa uwanjani leo, Djigui Diarra Protector, saa 5 usiku. Kwa hiyo sisi watu wa Yanga wote tutakuwa macho kuangalia wachezaji wetu kwa sababu sisi ndio timu bora katika Afrika Mashariki na Kati. Tuliwatoa wachezaji wameenda kwenye nchi zao ambayo wanaocheza, sio wameenda kule kukalia mbao.
Nikushukuru sana.
Asante.
Kwa watakuwa usifie tu Simba.
Unabidi usifie hata kama mabovu. Na ndio maana watu wamekaa wameisoma wakaona hapa uongo, hapa tunaenda kufeli. Sasa hivi utawasikia kule wanataka katiba kama ya Yanga. Sasa ile ya Yanga imetoka Hispania, wao wataipataje hapa? Hispania mjaona La Liga walikuja hapa. Ujue tatizo, ndio maana niliwaambia timu siku nyingi inaongozwa na wauni. Jumapili ndio mtaoja kuona inaongozwa na wauni. Kwa sababu gani? Leo hii mwenyekiti wa Simba akiingia kwenye bodi ya wakurugenzi hao, yana mpaka alikwe.
Hawezi kwenda hivyo hivyo.
Hawezi kwenda hivyo, anaalikwa, anakuwa kama mjumbe, anasikiliza tu watu wanaongea. Na hii nakwambia siku ya Jumatatu kama mkutano wa Simba utafanyika, utaisha salama, sawa, nitafuteni Jumatatu.
Kwa mkutano kwisha.
Sasa si mpaka leo nyewe mkutano wa nani, kuna tawi limefanyika mkutano leo haujaisha. Wamevunjika. Nadhani hata tetesi umezisikia. Watu wanalumbana.
Mimi nimesikia tu anafanya mkutano lakini sijajua kama umeisha kati.
Mkutano wenyewe leo umeishia katikati wa matawi. Wanalumbana. Sasa ndio utafanyika huo.
Sasa tunashikilia na viongozi wakubwa.
Sasa viongozi wakubwa katika klabu yoyote, wakubwa ndio viongozi wa matawi. Ukiona viongozi wa matawi tayari ishaingia changamoto, hawaelewani, basi unajua hata mkubwa haufanyiki vizuri.
Sasa kwa tunaambia nini mashabiki wa Simba?
Watusubiri sana. Tena sana. Watulie, watafute viongozi sahihi na wenye kupenda mpira, sio viongozi wenye tamaa ya hela. Kwa sababu mashabiki wa Simba washachoka kupigwa. Hivyo tunakwambia usajili waliofanya. Sawa. Hivyo ligi mpaka sasa hivi tumesimama. Wachezaji wangapi hawajacheza waliosajiliwa?
Ndio sita. Wamesajili sita.
Kabla hii sita sasa hivi dirisha dogo. Usajili mkubwa walisajili wachezaji wangapi? Kuna mtu amemsajili hajacheza mechi hata moja.
Aubin Kramo. Ni majeruhi.
Wewe majeruhi yao kaja kuyapatia Simba.
Majeruhi hata kwenye statement yao wamesema kwamba mchezaji ambaye hajacheza na Aubin Kramo na bado wapo naye, wanasubiria mpaka atakapopata afadhali.
Sasa kama msimu mzima hajapona atapona lini? Kwa sababu alipelekwa kwao akapone, karudi tena kwao tunaambiwa bado. Na kuna usajili uliofungwa ujue jina lake halipo.
Lipo.
Halipo. Hii katizame afu Jumatatu njoo nigejibu jina lake halipo.
Sasa msubiria kwanza apone.
Sasa atapona akashakuwa mchezaji wa Simba.
Leo kwa mfano timu imetokea kwenda kumsajili watalalamika? Au nikuulize swali lingine, kama unaona wewe viongozi wa Simba wana akili barabara, unaenda kumtoa Fili unamwacha John Bocco?
Hapo hapo kwa Fili na Baleke, baada ya gumzo jingi sana kutokea Fili.